Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni asubuhi nyingine ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu, tuifurahie na kuishangilia. Karibu katika mkate wa asubuhi, ukiletwa kwako nami ndugu yako Imani Oscar Katana, na tumshukuru Mungu. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, Bwana mwenye uweza wote, wala hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe. Matendo yako ni ajabu na kweli, maana ulikuwako uko na utaendelea kuweko. Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya nguvu zako e Bwana, asante kwa ajili ya mamlaka yako Mungu uliye juu, maana umesimama kwa ajili yetu siku kucha na umetuamsha siku hii ya leo ambayo hatukuitegemea. Ninakubariki kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu anasikiliza ujumbe wako Bwana, upate kumrehemu na kumsaidia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji, ujumbe wetu asubuhi ya leo una kichwa kinasema, tazama yuaja na mawingu. Tazama yuaja na mawingu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 7 imeandikwa, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Tazama yuaja na mawingu. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, habari hizi za kuja kwa Yesu mara ya pili ni habari ambazo hazihubiriwi sana nyakati tulizo nazo. Ni habari ambazo ni kama zimepewa kisogo hivi, maana hakuna mtu anayetaka kusikia habari za kurudi kwa Yesu, kwani kila mmoja anataka kuzifurahia baraka na kufurahia wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Ni kweli ni jambo zuri, lakini haya yote, baraka zote haziwezi kuzuia Yesu asirudi. Yeye alipokuwa pamoja nasi alisema katika kitabu cha Yohana sura ya 14, alisema msifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Mungu niaminini na mimi. Akasema ninakwenda kuandalia makao, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Ndugu yangu mpendwa, yeye alipokuja duniani, alipokuja kama mwanadamu, alipokuja kama mtoto mchanga aliyekosa hata nafasi kwenye nyumba ya wageni, hakuna aliyetarajia, hakuna aliyefahamu, lakini lengo lake lilikuwa ni kuja kurudisha mahusiano yaliyopotea. Maana yeye Mungu alikuwa na mpango wa kwake wa kawaida. Ufalme wake ni pamoja na wanadamu, yeye ni Imanueli. Kwa hiyo alikuwa na mpango wa kurudisha ile fellowship ya kwanza iliyopotea, ule uhusiano wa Edeni uliokuwepo pale Edeni, ambapo Mungu alikuwa akimtembelea kila siku wakati wa jua kupunga. Alikuwa akienda bustanini Edeni kumtembelea Adamu na Hawa, maana Mungu wetu ni wa upendo. Pendo, unanisikiliza, ninayo habari njema asubuhi ya leo.
Ya kwamba aliyekuumba na kupenda anataka muda na wewe, anataka muda wa maombi, anataka muda usome neno, anataka muda ukae kwenye magoti, anataka muda uwe unajifunza, uwe ni mtu wa ibada. Mungu ana upendo mkubwa na maisha yako. Naam, anakuwazia yaliyo mema. Yeye Bwana ni Imanueli, maana yake ufalme wake ni pamoja na wanadamu. Anasema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, ninayo furaha kukwambia ya kwamba kwa sababu unasikiliza ujumbe huu ukiwa na mwili, yeye Mungu ninayemhubiri ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema kwake hakuna jambo gumu lolote asiloliweza. Yeye anataka kurejesha mahusiano. Ndipo Bwana akaponya wagonjwa, akafufua waliokufa, akatenda mambo makubwa ya ajabu. Lengo lake lilikuwa ni kuwasaidia, lilikuwa ni kuwaokoa wanadamu, mioyo yao na roho zao ziende siku moja zikakae milele na Bwana. Ndipo sana anasema mwana wa damu alikuja kuokoa kilichopotea, waliopotea kwenye dhambi, waliopotea kwenye uasherati, uliyepotea kwenye ulevi, uliyepotea kwenye kiburi, uliyepotea kwenye namna yoyote ya matusi unayoyafanya, uliyepotea. Leo Bwana amenituma ni kuhubiri habari hizi njema. Anasema ametumwa, amekuja kuokoa kilichopotea. Anao mpango mzuri na maisha yako. Yeye ni Mungu anayekuwazia mema. Yeye ni Mungu ambaye yeye ni baba yako. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza wa ajabu. Ana mpango mzuri na maisha yako, anataka kukusaidia. Yeye alianzisha kazi njema moyoni mwako, ana mpango wa kuimarisha. Kuimarisha ni kukaa pamoja na yeye milele. Anasema, tazama, yuaja na mawingu. Ndugu yangu mpendwa, pamoja na mambo yako kuonekana yanakwenda vizuri, pamoja na dili zako kuonekana zinatiki, hata kama mambo yako yanaonekana ni magumu, lakini ujumbe wangu asubuhi ya leo ya kwamba Yesu anakuja tena mara ya pili, anakuja tena mara ya pili. Mara hii haji kama mtoto tena, anakuja kama mfalme. Parapanda italia, parapanda ikisha kulia, mambo yote yatanyamaa kimya. Biblia inasema ya kwamba kufumba na kufumbua, parapanda ikishalia, yeye Bwana atakuja na mwaliko mkubwa wa malaika, atakuwa mawinguni. Wale wote waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Tutakwenda kumlaki Bwana mawinguni, tutanyakuliwa. Waliokufa watafufuka, na sisi tulio hai tutaungana pamoja nao kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Nimekuja nikwambie leo mpendo unanisikiliza, uliyenogewa na dunia, uliyenogewa na maisha haya, unaonekana kwamba umefika uko wakati mfalme wa wafalme anarejea, anakuja kama mwizi. Anasema, lakini mfahamu neno hili ya kuwa kama mwizi angejua, kama mwenye nyumba angejua mwivi anakuja saa ngapi, angelikesha, asingekubali kulala. Ndugu yangu mpendwa, ninayo habari njema leo kwako ya kwamba yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona. Wale waliomchoma, wewe unayemchoma kwa matendo yako ya dhambi, utamwona, utamwona. Anasema, nikaona vitabu vimefunguliwa, na kitabu kimojawapo kilikuwa kitabu cha uzima. Yeyote ambaye jina lake halikuonekana kwenye kitabu cha uzima alitupwa kwenye jehanamu ya moto. Ndugu yangu mpendwa, Mungu wa mbinguni akupe neema asubuhi ya leo Kuangalia ni wapi ulipoanguka, utubu dhambi zako na kuziacha, ili yeye Bwana anapokuja mawinguni uwe na ujasiri wa kumlaki. Na tumshukuru Mungu. Twakubariki Baba yetu wa mbinguni. Asante maana wewe unaweza, asante maana wewe una nguvu. Ninakutukuza na kukuinua kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amesikia neno lako. Geuza moyo wake, geuza maisha yake Bwana, useme naye na umhurumie kwa utukufu wa jina la Yesu, na mkabidhi mikononi mwako anapotoka kwenda kazini, na neno hili Bwana likaendelee kupiga kelele katika maisha yake. Bwana, utukufu ni wako na heshima na nguvu milele na milele. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba haya yote nikiamini, amen.